Tunu, mbona Fredi hapatikani kwenye simu yake?
Huenda bado yuko bize anafanya maandalizi ya kufunga ndoa ya harusi yenu leo kanisani. Usiwe na hofu rafiki yangu.
Tunu, ndiye asipokee hata simu.
Ondoa hofu rafiki yangu, mtakutana kanisani kama bibi na bwana harusi. Usijali.
Nafurahi kusikia hivyo rafiki yangu, sipati picha kama nitakavyoitwa kuanzia leo mitaani, Mrs. Fredi.
Bi harusi, naona muda unazidi kwenda, alafu mpaka sasa bwana harusi hajafika eneo la tukio.
Usijali mchungaji, huenda amechelewa kwa sababu ya foleni au amepata shida kidogo tu.
Hapana binti yangu, utaratibu wetu wa ufungajishaji ndoa haupo hivyo, maana tumekaa hapa tukimsubiri bwana harusi takribani zaidi ya masaa 2. Mimi nadhani kutakuwa kuna shida zaidi hata ya hii.
Sawa baba mchungaji, mimi nilikuwa naomba uniruhusu niende kwake kwa uharaka zaidi nikamwangalie, huenda amepata shida.
Sawa, unaruhusiwa binti yangu, kama unadhani hilo utakalofanya litaharakisha tukio hili la muhimu maishani mwako. Amani ya Bwana iwe nawe.
We Mazengo, we Mazengo, we Mazengo!
Mbona hala hala, alafu na shela tena, afu mkuku mkuku. Karibu Regina.
Huyu Fredi yuko wapi? Mbona anataka kucheza na akili zangu?
Ha, kwani hakukuaga?
Kwani amesafiri?
Sasa mbona twatupiana maswali utazani tupo mahakamani?
Please, please, don't bring some jokes. I'm very serious on this Mazengo. We haujui tu alichonifanyia bosi wako. Alichonifanyia bosi wako leo, we haukifahamu.
Du, naona leo umekuwa wa moto, hutaki hata utani. Regina, kiufupi ni kwamba Fred ameondoka jana kuelekea Marekani na alidai atakaa huko kwa miaka 3, ila alipoondoka aliniachia ujumbe ambao alisema nitakupa endapo utakuja hapa. Maana hata mimi kwa sasa sio mlinzi tu wa getini bali ni msimamizi wa nyumba hii yote.
Why Fred? Why? Why? Oh my God. Mbona mwanaume ana roho mbaya kiasi hiki? Kipindi tupo chuo aliikana mimba yake hadi nikaitoa. Leo tena kanikimbia tena kanisani siku ya kufunga ndoa. Sitakusahau Fred, sitakusamehe maishani mwangu kote. Siwezi kusahau kabisa na wala siwezi kusamehe.
Oh, ni hayo tena. Oh, I say, pole sana Regina. We ni binti mrembo sana. Sema Fredi anachezea bahati. Anachezea almasi iliyoko mchangani, na ni wengi wanayoitazama kwa jicho la uchu.
Why me lakini? Kwani mimi na kasoro gani? Au nina mkosi? Nina nini lakini mimi? Kwa nini anifanyie mimi yote haya jamani? Kwa nini aniaibishe hivi jamani? Kwa nini mama kunizalilisha hivi jamani? Tena kanisani. This is too much.
Sasa mimi hayo sihusiki. Wewe shika huu ujumbe wako Regina alio huacha Fredi. Mengine hayo ni ya kwenu, sitopenda kuzungumzia habari za bosi wangu. Habari mpenzi Regina, natumai usomapo barua hii utakuwa na hasira kali juu yangu, ila naomba unisamehe kwa hili, maana sikuwa na jinsi. Wazazi wangu kabla ya kufariki walinisihi nisome sana, na mimi kupuuzia ufadhili huu kwa ajili ya ndoa ni sawa na kupuuzia wosia wa wazazi wangu.
Nachokuomba nivumilie, nitakaporudi tutafunga ndoa. Na kuhusu kiumbe changu tumboni, nitakuwa na kutumia pesa kwenye akaunti yako kila mwisho wa mwezi mpaka pale utakapojifungua. Ni mimi unipendaye Fredi.